Naam, ni wasaa mwingine wa chakula cha ubongo toka hapa Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Bila shaka uko vizuri, bila shaka uko sawa. Kama mambo yako hayajakaa poa, hayajakaa sawa, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki, mishemishe, pilika pilika, magumu unayopitia yafike mwisho. Ama kwa hakika mambo yatakuwa sawa. Endelea kusubiri, uwe na moyo mkuu, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Chakula cha ubongo ndio hiki, nami ni ndugu yako Dastani Fredi Kamala. Leo kupitia hapa nikwambie tu, haki sawa imevunja ndoa nyingi sana. Haki sawa ni tamu nje ya ndoa, ndani ya ndoa ni chungu. Naam, haki sawa ni tamu nje ya ndoa, ila ndani ya ndoa haki sawa ni chungu. Ni jambo ambalo haliwezekaniki. Najua nimekuchanganya, ila utanielewa tu. Nikuombe nitegee sikio mpaka tamati. Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni binti, una haha kila kukicha kuleta haki sawa ndani ya ndoa, tatizo hilo, na hakika lazima siku moja lilipuke. Tupo katika majira ambayo mwanamke anayefanikiwa kumpanda mumewe kichwani anaitwa mjanja. Mwanamke anayerudi nyumbani usiku wa manane bila kuulizwa alikuwa wapi anaitwa shujaa. Huyu ataalikwa hadi kutoa mada kwenye mikutano ya wanawake na kuwafundisha wanawake wenzie jinsi ambavyo alivyofanikiwa kumdhibiti mumewe bila shari. Sikiliza binti yangu mzuri, usikubali kufanya hayo. Ni hatari, hasa kama utaishi na mwanaume wa Kiafrika. Mwanaume wa Kiafrika huwa hapandwi kichwani, huwa hapendi kupandwa kichwani, na ukifanya hivyo atakuua. Tumepoteza mabinti wengi tu, na wengine sasa ni single mothers kwa sababu ya tabia ya kuleta haki sawa ndani ya ndoa, kwa sababu ya tabia ya kutaka kuwapanda wanaume zao vichwani. Binti yangu mzuri, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Mwanaume wa Kiafrika ukimwambia atoe vyombo baada ya kula kwa sababu ya usawa wa kijinsia ili asikupige, ukampeleka dawati la jinsia, atatoa vyombo, lakini ndio hata kula tena nyumbani. Atakupiga matukio mpaka ufe. Ataenda kula huko mgawani, atakula huko nyumba ndogo. Kama hauamini, subiri uingie kwenye ndoa kisha uyafanye hayo. Mkiwa kwenye uchumba, ukimwambia mwenzio, ukimwambia mchumba wako atoe vyombo, aoshe vyombo, atafanya tu kwa sababu kuna kitu anataka. Ila mkishaingia ndani ya ndoa ukamwambia hayo, nikwambie binti yangu mpendwa, usawa wa kijinsia sio mwanaume avae sketi kwa sababu tu mwanamke kwa sasa hivi anavaa suruali. Usawa wa kijinsia sio mwanaume kupiga deki. Usawa wa kijinsia sio mwanaume kuosha vyombo, na wala usawa wa kijinsia sio mwanamke kujitutumua na kumtwanga mumewe, maana ukimuua hakuna ambaye atakushangilia. Usawa wa kijinsia ni hali ya upatikanaji wa usawa katika rasilimali na fursa mbalimbali bila kujali jinsia. Naam, usawa wa kijinsia ni hali ya upatikanaji wa usawa wa rasilimali na fursa mbalimbali bila kujali jinsia. Lakini pia ni haki ya kupata elimu, haki ya kumiliki mali, haki ya kufanya kazi, haki ya kufanya biashara, haki ya kutawala, haki ya kushiriki katika vyombo vya maamuzi. Huo ndio usawa wa kijinsia. Wanawake wajanja wanapigania haki zao huko nje ya ndoa na sio ndani ya ndoa. Wakirudi ndani ya ndoa, siku zote wanapambana kuwa mama bora, kuwa wake wema na kuwa wanawake wazuri, walezi makini wa familia. Ila nje ya ndoa wanapambana huko na haki sawa, lakini ndani ya ndoa hawafanyi hayo. Ndoa ni tofauti kabisa na mambo ya haki sawa. Hawa ndio wale wanawake unakuta ni mawaziri, lakini wakirudi nyumbani wanawapikia wanaume zao. Ni wasomi, lakini wanawaita waume zao mashujaa hata kwenye amna. Hawa ni wanawake ambao wako na vipato vikubwa, lakini wanawasitiri wanaume zao na bajeti za familia wanapanga pamoja. Wanawake hawa ni warembo sana, lakini wanafua nguo za wanaume zao. Hawataki ausgeli aguse nguo ya mume. Wanawake hawa wako na majukumu mazito mno, lakini huwahi kurudi nyumbani. Wanawake wa namna hii wanaonekana wajinga, lakini mimi nawaita wajanja. Sikwambii cha kufanya, maana hata ng'ombe unaweza mpeleka mtoni kunywa maji na asiyanywe. Uzuri wa kusikia kwa kenge ni hadi aone damu. Binti yangu mzuri, wewe sio kenge mpaka uone damu. Wako baadhi ya wanawake wanapigania haki sawa nje ya ndoa mpaka ndani ya ndoa mpaka chumbani. Furaha yao ni kuona wanaume zao wakiosha vyombo baada ya kula, wakideki na kufua nguo kwa zamu, wakipika na kubembeleza mtoto. Hawa ni wale wanawake ambao siku zote huchelewa kurudi nyumbani na tena hawana hata sababu ya msingi. Lengo tu ni haki sawa, lengo tu ni kumkomoa mume, na mume akimgusa tu mbio mbio dawati la jinsia huko. Kuna mwanamke mmoja alimburuza mumewe kwenye dawati la jinsia kwa kosa la kumbaka. Mume akawa mpole sana, akaomba msamaha, yakaisha. Wakaanza kuishi kwa kuzengea zengea ili akosee tu amle kichwa. Alikuja kumpa talaka kwa kosa la kuchelewa kumfungulia mlango wakati ametoka safari. Mume alifanya kisasi, alikuwa akimvizia vizia tu, akimzengea zengea ajaye kwenye mfumo. Mke akajaa, akampa talaka. Wanawake wa namna hii wanaonekana wajanja. Uchaguzi ni wako, kuwa mjanja au kuwa mjinga. Haki sawa zimewabinua wengi mno huko Ulaya, mpaka ileo hawana hamu. Naam, haki sawa zimevunja ndoa lukuki huko Marekani na huko Ulaya, mpaka ileo hawana hamu. Kwa sasa wanafunga ndoa za mikataba tu. Maamuzi ni yako. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Ubarikiwe sana.